Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni matumaini yangu naendelea poa na tuko poa pia kwa upande wetu sisi watu wa Mwananchi. Lakini kwa upande wako wewe, hata kama hauko poa, na kuombea uendelee kuwa poa zaidi na zaidi. Joto kali la Kariakoo Derby ambayo inakwenda kuchezwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kila mtu anazungumza yake, lakini leo tunakwenda kupiga story na watangazaji wa mechi. Leo tuko na mtangazaji mmoja, huenda kwa wakati mwingine tunaweza kumpata mtangazaji mwingine ambaye anakwenda kutangaza dabi hii ya Kariakoo kupitia Azam TV. Na leo hapa tupo na Gharibu Mzinga. Tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na taarifa hizi za yeye kutangaza dabi, ameipokea vipi, alishawahi kutangaza labda mechi kubwa zaidi ya hii ya dabi. Hebu tuweze tukamsikie na amejiandaje kuwapa burudani wa Tanzania na mashabiki wa mpira nchini. Mambo vipi Gharib?
Alhamdulillah, alhamdulillah niko vizuri.
Uko vizuri sana na unaonekana uko vizuri, afya nzuri kabisa na sauti umeweza kuifanyia mazoezi.
Yes. Yeah, tuko vizuri, maandalizi ni mazuri. Kwa wengine pressure inapanda, kuna wengine joto linapanda, alafu mtu wa pembeni yake anamwambia baridi inapanda kuelekea katika hii mechi. Mechi haijawahi kuzoeleka hii ya Simba na Yanga, haijawahi kuzoeleka kwa sababu imekuwa na mambo yake ndani yake. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake anakuwa na pressure yake ambayo anaifeel. So kwa sisi watangazaji tuna mazingira yetu pia ambayo tunakuwa nayo. Inawezekana ikawa sio pressure, lakini kuna vitu ambavyo tunavifeel kuelekea katika hii mechi. Yep.
What are you feeling now?
Najiona niko smart, najiona niko 90% ya maandalizi imeenda vizuri. Sehemu ambayo imebakia ni wastani wa 10% kwa maandalizi yangu. Sisemi kwamba nimejiandaa kila kitu kwenye mechi, hapana. Ila kwa maandalizi ambayo nayahitaji kuyafanya kwenye mechi, kwa 90% nimeshayaandaa vizuri. 10% iliyobakia ni ya siku husika na kupitia katika lineup, kikosi ambacho kimeanza, atmosphere itakavyokuwa, kwa sababu you never know, inaweza kanyesha mvua kubwa au likatoka jua kali au yakawa mazingira ya.
Na tuko kwenye El Nino sasa hivi.
Kwa hiyo hayo mazingira yanakufanya usubiri hizo 10% zimesalia itakuwaje. Sasa kwenye kujiandaa jambo moja, alafu kufanyia kazi ulivyoandaa jambo la pili. Hasa kwenye swala la kufanyia kazi ni kipimo ambacho mimi mechi ikiisha nitajipima mwenyewe, self assessment, kwamba kazi yangu ambayo nimefanya leo ipo kwenye daraja gani. Lakini pia mtu mwingine ambaye yuko nyumbani ambaye anaangalia kupitia Azam TV na yeye ana majibu yake ya kipimo kwamba kazi ambayo imefanyika hapa ina percentages gani. Yeah.
Ni jana tu ambayo taarifa imetoka na unaniambia hapo umeshajiandaa kwa 90%. Labda mlikuwa mnalijua hili kabla ya kutoka kwenye public.
Yeah, of course, sikuwa najua, lakini kama mtangazaji unakuwa uoga najiandaa na vita. Umeelewa? Vita yote ile ambayo inakuja niko tayari kupigana kama soldier, sio? Mimi nipo kwenye ile eneo la kutangaza. Maana kutangaza ni kazi yangu. Na kawaida moja mimi ambayo pengine watu wengi wafahamu, na kawaida ya kupiga picha kinachofuata mbele. Yaani naweza nikakaa hapa nakupa mfano. Hapa kuna AFCON itafanyika mwakani mwezi Januari na Februari, Ivory Coast. Tayari nimeshapiga picha hiyo AFCON kwamba huenda nikatangaza hiyo AFCON. Sasa kama nitatangaza hiyo AFCON, maandalizi yake inabidi nianze leo ili nije kutangaza vizuri, inabidi nijiandae vya kutosha mapema. Kwa hiyo nilikuwa nishapiga picha tangu msimu unaanza. Pengine inaweza katokea nikaja kupangwa kutangaza mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshakaa kisaikolojia fit. Labda nitakuja kutangaza AFL final. Kwa hiyo unakuwa unajiandaa kisaikolojia kabla ya maandalizi mengine. Kwa hiyo psychologically tayari nilishakuwa nimejiandaa, muda unakaribia, ukifika nifanye hiyo kazi. Kwa hiyo maandalizi ambayo nayafanya ni mengine mengine. Kwa hiyo mpaka taarifa napewa ilikuwa tayari saikolojia yangu iko smart. I can manage kufanya kitu ambacho nimepewa kufanya.
Umepokea simu ngapi mpaka sasa za kukutakia kila laheri, na ya kwanza kabisa ilikuwa ya nani?
Bwana, sasa simu ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa ya Ayubu Injo. Yes,
Ambaye ni commentator wako utakuwa naye kesho.
yes, namba 2 ya. Yeye Ayubu Injo, kwa sababu nafikiri yeye ndo alianza kupata taarifa kabla. Kapata taarifa afu akaniambia mimi. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kwanza ananiambia. Lakini mbali na hapo sasa nikaanza kupokea simu nyingi. Mpaka kuna muda
Injo alikwambia nini?
aliniambia bwana, tupo kwenye dabi. Tunafanya dabi ya Kariakoo.
Lakini kuna vitu viwili vitatu mlizungumza pale.
Yeah, of course, yeah. Nilimwambia tunafanya hiyo dabi. Yes, nakumbuka kitu cha kwanza nilimwambia tupange muda wa kukutana, kwa sababu baada ya kuambiwa vile nikatarget kwanza siku ngapi, siku tangu naambiwa zimesalia siku ngapi, kitu gani cha kufanya, kitu gani sio cha kufanya. Kwa hiyo usikukurupuka, usikamie maji, taratibu, tulia kwanza. Yani ile siku yote mimi relax tu, nime relax nikasema okay, nishapata mechi, basi subiri, tuangalie namna ya kuifanya hii mechi. Kwa hiyo nikawa nimetulia. Baada ya muda ulivyoenda mbele nikaanza kuplan sasa, kwa ukubwa wa hii mechi maandalizi yanahitaji siku ngapi, nianze kupita wapi, nijiandae na nini na nini. Kwa hiyo nikakaa naye mwenzangu nikamuita baada ya siku fulani, nikamwambia bwana tukae, tunapita moja, tunapita hapa, tunagusa hapa, tunafanya hiki. Hiki tuenda nacho, no, hiki tuache. Tuguse hapa, yes, hapa tuguse. Hiki hiki tumuulize mtu fulani. Hiki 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 hivyo. Kwa hiyo mnatengeneza mkeka mmoja ambao uko sawa hiyo script kwa ajili ya kuifanyia kwenye hiyo mechi. So baadaye sasa zikawa simu nyingi zinaingia, simu nyingi mpaka jana nakumbuka kuna muda aliweka flight mode simu yangu, kwa sababu ilikuwa namba zinaingia ni nyingi, namba ngeni, namba unazozijua, ikawa too much. Sasa afu unajua niko na majukumu mengine ya kikazi, kwa hiyo nashindwa kufanya kazi kwa utulivu. Kwa hiyo nikaweka flight mode. Baadaye usiku nimerudi nyumbani, nimetulia, nikaanza kurejea wale wote ambao walikuwa wamenitafuta.
Mimi hujanirejea lakini.
Ulinitafuta? Hey, tulichati.
Hujakuta missed call? Basi sawa, tulichati. Mmoja kati ya watu ambao hutangaza dabi kwa kupitia kampuni yenu ya Azam TV ni Baraka Mpenja na James Samuel. Labda kitu gani wamezungumza na wewe?
Yeah, hao wote ni brothers ambao kwenye mechi nyingi sana uwaga tunazingatiana. Yani sio tu hii dabi, hata mechi nyingine tu sometimes mimi nimepangwa labda kufanya Young Africans alicheza hapa na Club Africain, Young Africans alicheza na USM Alger. Yes, unamcheki bwana, hapa inakuwaje hapa? Na sio tu Baraka na James, hiyo kwenye issue nyingine hata wengine pia unawacheki bwana, hapa inakuwaje? Unaangalia mtu na strength yake, huyu ana strength katika kitu hiki, huyu yuko hivyo. Kwa hiyo umekuwa unafanya follow up katika hayo. Lakini swali lako la msingi kwamba hawa wana experience kubwa Baraka na James ya kufanya hizi dabi. Kwa hiyo mtu wa kwanza nafikiri ambaye nilikuwa nahitaji msaada wake zaidi alikuwa Baraka. Baada ya kutoka
Sababu wewe ndo unatangaza na Baraka huwa anatangaza.
Yep. Baada ya kutoka mkeka na hata yeye Baraka, yani iko hivi, sisi tuna appreciate sana kitu cha mtu. Yani iko hivyo, na kwenye business yetu hii ya utangazaji, appreciate kwa mwenzako, msikilize mwenzako, kama kuna kitu kizuri basi jifunze, sio? Kuna muda uwaga, just imagine ukubwa wa Baraka, lakini kuna muda ananitafuta, anaweza kaniuliza kitu, Gharib, hiki umekionaje hiki? Hiki kiko vipi? Una feel proud, nasema da, safi sana bro, kanizingatia. Mtu ambaye ameshafanya makubwa wakati hata wewe hakujui, umenielewa? Lakini anakwambia hiyo iko kitu kimekaa vipi. Kwa hiyo tunashirikiana. Kwa hata na mimi ilivyotokea nimepata hii, nikamcheki na yeye pia. Nikamwambia bwana, hapa tunakuaje? Akasema tutakaa chini tutaongea. Tukakaa, tukapeana mawili matatu, pita hapa, gusa hiki, hiki usitumie, afanya hivi, fanya hivi. Ni yule mtu ambaye anakuelekeza kama brother. Unaona kabisa huyu ananielekeza kama brother. Anakwambia kabisa kwamba kuna kitu unakitumia ambacho sio rafiki, achana nacho. Tumia hiki. Pita hapa, pita hapa. Anasema yes, smart. Kwa hiyo unapima, unaona yes, anachongea anamaanisha. Huyo James nimemtafuta, na hata yeye James akiingia kwenye Kariakoo dabi yoyote ile lazima nitafute. Bwana, kuna moja mbili tatu tunafanyaje? Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo na mimi nikamtafuta, nikamwambia bro, tunaingia kwenye hii mechi. Tunapita wapi? Anakwambia bwana, moja mbili tatu iko hivi. Kwa hiyo mkifanya kazi kwa kushirikiana namna hiyo, naona ndio impact ya kufanya kazi nzuri mpaka audience wanakubali, kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kama ingeamua tu unajifungia wewe mwenyewe, wewe kivyako vyako tu, hutaki ushirikiano na mtu nini, sidhani kama utakuwa wewe unajitosheleza kwa kila kitu kuifanya hii kazi, ikiwa tayari kuna watu ambao wana experience, ikiwa tayari kuna watu hawana experience lakini wana kitu cha tofauti ambacho ongeza kukuongezea.
Kuna mechi kubwa ambayo nadhani ilikuwa ni kubwa wewe kutangaza, na hii ya dabi ikawa ni mechi ya pili, au unaona hii ndio inakwenda kuwa mechi yako kubwa ya kwanza kutangaza?
Nasubiri kwanza nitangaze dabi alafu nione itakuwaje, lakini kwa maana ya muktadha wa ukubwa nimetangaza mechi kubwa nyingi sana, nyingi sana. Kwanza hii dabi ya Kariakoo mimi nimewahi kuitangaza, lakini katika radio. Kwenye muktadha wa television nimeshatangaza, nafikiri mechi yangu kubwa zaidi ambayo nimewahi kutangaza ilikuwa ni kufuzu fainali za kombe la dunia kati ya Senegal na Misri. Mechi ilikuwa inachezwa Leopold Senghor kule Dakar, Senegal. Ile mechi ya kwanza ilianza kuchezwa Cairo, mechi ya pili ikaenda kuchezwa kule bwana. Ile mechi Uwanja ulikuwa, kwa sababu uwanja ni mkubwa ule mpya, ulikuwa umefanywa ukarabati. Uwanja ni mkubwa, mashabiki wamejaa. Hiyo mechi ni kubwa kwa sababu ni heavyweight matimu.
Alafu huku kuna Sadio Mane, huku kuna Mohamed Salah.
Sadio Mane huku Salah, yes. Wote hiyo mechi ndio inaamua nani anaenda kwenye kombe la dunia.
Nani anaenda
Hayo matimu, just imagine. Mimi tangu niko mdogo vinasikia tu Senegal Misri bwana, Senegal Misri, unaenda kuitangaza hiyo mechi. Kwa hiyo ilinipa pressure sana ile mechi nakumbuka, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilitangaza vizuri sana, na kusema kutangaza vizuri, assessment ya kwangu mwenyewe niliona yes nimefanya vizuri, lakini hata mrejesho kutoka kwa watu walisema nimefanya vizuri. Mechi nyingine kubwa ilikuwa ni ya Cameroon Indomitable Lions dhidi ya Tembo Ivory Coast.
Ivory Coast.
Hiyo mechi
Baadaye. Alafu unakuta ni timu za taifa.
timu za taifa. Mechi ya kwanza nilikosa, ilifanywa Alassane Ouattara. Huo uwanja wa Abidjan, Ivory Coast. Ivory Coast akiwa nyumbani alishinda mabao 2-1 dhidi ya Cameroon. Mechi ya pili ikaenda kupigwa Japoma. Japoma Cameroon hiyo. Yaounde. Inapigwa hiyo mechi. Ile mechi sikupangwa mimi kutangaza. Alipangwa mtu mwingine tofauti. Wakati huo ndo unajitafuta tafuta. Sasa ikatokea dharura, yule jamaa akawa amepata emergency. Kwa hiyo nikaombwa mimi kufanya ile mechi. Ile mechi ni kubwa, lakini ndani ya masaa mawili nikajiandaa haraka haraka, nikaenda pale nikaitaja ile mechi, na nakumbuka ndo mechi yangu ambayo nilitetemeka sana mikono wakati nimeshika ile microphone natangaza, mikono inatetemeka. Pengine mtu mwingine ambaye afuatilii sana kabumbu ya Afrika inawezekana akaona mechi tu ya kawaida, akakaa kaangalia, lakini mimi nilikuwa natetemeka kwa sababu nilikuwa najua umzani wa hii mechi.
Akaenda.
Hii mechi ni mechi aina gani? Hii inaenda World Cup. Kwa hiyo nilikuwa natetemeka, lakini kinachotetemeka ni mikono, mdomo utetemeki. Kwa hiyo nikawa na flow, nikasema, nikatambulisha mechi vizuri, nikapiga nyimbo za taifa pale, mechi ikaenda, ikaenda, ikaisha.
Baada ya
Nakumbuka Karl Toko Ekambi ndo anafunga bao. Ivory Coast out, Indomitable Lions wanakwenda hatua inayofuata, wakacheza na, ilikuwa na Algeria kama nakumbuka vizuri, sio? Sasa baada ya mechi kuisha, simu yangu ikazima chaji. Umeona? Simu imezima chaji, mimi nikaenda zangu nyumbani nikawa nimeangusha. Yaani nimeweka simu chaji, afu nimeangusha. Sikufikiria chochote. Yaani nilikuwa najua tu kwamba nimetangaza tu mechi, assessment yangu mwenyewe, okay, nimeitangaza vizuri, nimemaliza. Nikaenda kulala. Asubuhi nimeamka saa 4 ninawasha simu, naingia mtandaoni, oya. Nakuta huko mtandaoni kumechafuka, sijui Twitter, sijui Instagram, sijui wapi, message, masimu, manini.
message kibao.
Watu wengi wanakutafuta na kupongeza, bwana umetangaza mechi kwenye standard, umefanya nini?
Alafu ndo hupatikani sasa.
Unajua? Afu nilikuwa sipatikani, hey, watu wengi wamenitafuta. Lakini comments zote hizo mimi huwaga nasoma comments, alafu kuna namna yake kuzichuja na kuzibeba. Comments zote ambazo zilitolewa hapo, comments ambazo huwaga nazi appreciate mara tatu zaidi ni zile comments za mtu ambaye ni senior kwenye hiyo kazi. Nakumbuka Barwan Muhuza aliniambia umefanya kazi nzuri sana. Bwana Barwan Muhuza akikwambia umefanya kazi, umefanya kitu hiki kizuri sana.
Akikusifia.
Wewe mwenyewe unasema alhamdulillah, kweli nimefanya kazi nzuri. Umeona? Kwa sababu mtu ambaye amenyooka anakwambia ukweli. Anakwambia ukweli, amenyooka hivi na anafahamu sana football ya Afrika. Sana anaijua. Kwa hiyo na hata hizi mechi wakati nafanya, huwaga nakaa naye. Bwana, anakwambia bwana, hii mechi inachezwa katika uwanja huu wa Alassane Ouattara. Alassane Ouattara unapatikana sijui eneo la Ebimpe. Ebimpe sijui nini, sijui uwanja sijui Felix Houphouët-Boigny unapatikana eneo la Plateau. Sijui mimi nakaa kwenye matangazo nasema hili eneo ni Plateau, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Watu wanasema yes, mwamba ndo huyu hapa. Kwa hiyo mimi nimekaa na mwamba pembeni, kanipa madini, unapita nayo. Kwa hiyo so far so good, tunakwenda vizuri na hizo international matches tunazipiga. Na sasa tumepata kilele cha mechi kubwa zaidi Tanzania, kwa maana mechi ya ndani, na yenyewe tunaenda kupiga inshallah.
Surprise kubwa wasikilizaji wategemee kutoka kwako.
Of course, na surprise kubwa itakuwa ni kufanya vizuri tu, ndio kitu ambacho nawaahidi. Yani hakuna kitu kingine, kwa sababu hakuna kitu tofauti kwenye matangazo. Yani surprise kubwa usemeje, utangaze kwa Kiingereza au Kifaransa? Hapana, ni kutangaza mechi. Surprise sometimes zinatokea katika mechi. Kuna vitu vinaishi ukifanya mechi. Kwa hiyo wakati unaifanya mechi unazingatia mambo gani mazuri ambayo watu wanataka kusikia. Sio uzungumze vitu negative, vitu ambavyo vina ukakasi. Yes, kwa hiyo usikamie sana, usikamie sana. Kuwa tu smart, kuwa kama unafanya mechi nyingine ya kawaida, kwa sababu I'm confident enough, kwa sababu nimeshafanya mechi kubwa katika uwanja huu huu.
Nimeshafanya mechi kubwa hapa, nimetangaza mechi ya fainali ya Shirikisho Afrika. Uwanja ulitapika, watu wengi, ilikuwa over 60 pengine katika uwanja huu, kwa sababu ya ilikuwa free kuingia. Nakumbuka hadi mageti yalivunjwa wakati ule. Yes, kwa hiyo ilikuwa uwanja umefurika watu, timu mbili zinaingia fainali, kila mtu anaiangalia, nayo ni masimu kibao. Bwana, itakuwaje itakuwaje?
Na hiyo ni Afrika.
Hiyo ni Afrika, Afrika nzima inatazama, hiyo ni fainali ujue. Afrika na yote inaangalia hiyo mechi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nikaihendo. Ayman Mahius anatangulia kupata bao, Fiston Mayele anasawazisha, Buzliu naye anakuja kupiga goli jingine huku, wanafungwa Young Africans mabao 2-1, mambo yakaisha pale. Kwa hiyo ile pressure ni ndogo sana. Yeah.
Kutokana sasa na vikosi vilivyo Simba na Yanga, tutegemee kiufundi zaidi ni mchezo wa namna gani?
I say itakuwa mechi ngumu, wanafanana mfumo, wanafanana qualities, timu zote zina qualities, wachezaji wazuri. Kwenye mfumo timu zote zinatumia 4 2 3 1, wana washambuliaji wa mwisho. Young Africans mabao wameagawa, anafunga Max, anafunga Pacome, anafunga Stefan Aziz. Kwa upande wa Simba wanafunga sana sana Jean Baleke na at least Moses Phiri naye miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Simba, na yeye anakuja sasa anafunga taratibu, sababu Young Africans wamefunga magoli mengi.
Wanafunga Mastreka
Ya, kwa hiyo kila mmoja na eneo lake, au kuna watu wengi wa kuwazuia, huku kuna watu wachache wa kuwazuia, lakini ni timu ambayo unbeaten mpaka wakati huu, hawajapoteza mchezo wote katika ligi. Kwa hiyo unatarajia kuona ushindani wa hali ya juu, wana qualities kubwa sana, kuna ma MVP wa kutosha sana kwenye hiyo mechi. Simba safu yao ya ulinzi ile kuna ma MVP wawili kwa maana ya Mohamed Hussein MVP 2016-17 ligi kuu wakati ule TPL. Henock Inonga Baka alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya DRC, akaja na hapa kama mchezaji bora wa ulinzi. Lakini Che Malone Fondoh MVP wa ligi ya Cameroon Elite 1 amekuja hapa. Shomari Kapombe peke yake ndio sio MVP, lakini waliobakia watatu hivyo. Kwenye midfield kuna wachezaji wazuri akina Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji bora Sadio Kanouté, Sadio Kanouté ni Bazonkiza, Baleke Jean kawahi kuwa top scorer, msimu huu anaongoza kwa mabao. Upande wa pili pia Max Nzengeli pia MVP wa ligi kuu ya Kongo 2020-21. Nyuma kwenye safu ya ulinzi Dickson Job last season alikuwa best defender wa ligi yetu. Djigui Diarra alikuwa golikipa
na nominees kwa goalkeeper bora wa Afrika.
bora wa Afrika. Yep. Ukienda kwenye safu ya ushambuliaji Pacome Zouzoua mwenyewe ni MVP wa last season ya Ivory Coast, Aziz Ki ni MVP wa last season ya Ivory Coast. Kwa hiyo wachezaji watatu wote ni ma MVP, Maxi, Pacome Zouzoua na Stefan Aziz Ki. Wote kila mmoja akawahi kuwa MVP kwenye nyakati tofauti. So unategemea nini? Ni ushindani wa hali ya juu. Matimu makubwa majabari yanakutana. Tunatarajia tu wenyewe wapige, na makocha Robertinho kutoka Brazil, Miguel Gamondi kutoka Argentina. Super Classico hiyo pia ipo katika mabenchi. Yeah.
Unatamani we dabi ya namna gani? Ya magoli? Sio ya magoli?
Magoli si ndo raha ya mechi. Yafungwe. Yafungwe.
Magoli mengi.
Ya mengi, ingaje sione kama ina magoli mengi sana. Naona haina magoli zaidi ya mawili kwa mtazamo wangu, lakini kwa picha tu ya juu juu sidhani kama ina magoli zaidi ya mawili. Yes, ipo kwenye 1-1, ipo kwenye 1-0, ipo kwenye 2-0, ipo kwenye 0-0. Yes, aina hiyo ya matokeo.
Mimi nikushukuru na nikutakie kila laheri kwenye maandalizi yako kuelekea kesho.
Asante sana, shukran sana.
Asante. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tulikuwa tukizungumza na Gharibu Mzinga ambaye ni mmoja kati ya watangazaji watakaokwenda kutangaza dabi ya Kariakoo hapo kesho katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, Tanzania nzima, East Africa, lakini pia East Africa na Central Africa wanatakiwa kuisikiliza mechi hii kwa sababu ni moja kati ya dabi kubwa katika nchi za Afrika Mashariki pamoja na Kati. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera alikuwa ni Hatibu Mgeja, amenifanya mimi na mwenzangu hapa Gharib tumeonekana vizuri zaidi na umeweza kusikia sauti nzuri ya Gharib. Hapa anazungumza tu kwenye kutangaza, anakwenda kuaje. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na kiburudani kupitia Mwananchi Digital YouTube, tu search kama Mwananchi Digital. Lakini ukitaka habari za siasa zaidi kwa upande wa Instagram tutafute kama Mwananchi Official, lakini pia kwa upande wa sports tutafute kama Mwana Sports. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, like, share, to follow kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa, lakini pia na taarifa mbalimbali za kijamii.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.